Sasa mashabiki, nilikuwa na shida kweli. Kwa sababu gani? Uwanja haukujaa, nilishangaa kwa nini hawajajaa. Kumbe kuna tatizo ilitokea system pale nje, watu walizuiliwa wengi, na mimi sikupendezewa, maanake nilishirikiana kutunga wimbo wa Ibukeni Ibukeni. Ha?
Sawa.
We Philemon, uone niko alo, usiondoke Philemon.
Sawa. Tumepoteza mchezo dhidi ya Kongo.
Ngoja. Njoo basi. Okay, sawa.
Tumepoteza mchezo dhidi ya Kongo, tumebakisha mechi dhidi ya Madagascar.
Tumecheza lakini bado tunaweza kufuzu. Nimeangalia kumbe Benin ikifungwa na nani na Madagascar pale kwao, halafu DRC ikipata draw na Benin pale DRC, na sisi tukifunga Madagascar tunafuzu. Angalia, tuna njia finyu kweli, lakini inawezekana ndoto haijaisha. Yani tatizo wa Tanzania hawajazoea kufungwa. Mimi timu zangu Norwich City na Liverpool tunafungwa sana 7-0 na Chelsea 3-0, sio mbaya sana, unaona. Sawa, nimesikitika, sikutegemea kabisa. Sikutegemea kabisa kwamba tutafungwa hivyo, lakini basi ndio mpira. Uzalendo uko pale pale. Sema nimesikitika, kesho nitaamka, nitaendelea na maisha, basi ni mpira, ni mchezo.
Umejipangaje kuhamasisha timu kuelekea mchezo wa Madagascar hapo?
Basi naenda nao, naenda kule pale kuhakikisha tunafunga 7-0 ili tupate ile goal difference. Swali lingine?
Inawezekana 7-0.
Haiwezekani, lakini basi ngoja tuwasindikiza. Mimi naweza kusindikiza hata kama timu yangu Norwich City ikishaanza ishashuka daraja, bado naenda kwenye michezo. Mimi napenda mchezo wa mpira. Kwa hiyo nikienda hata kama hatuna chance.
Timu inapopata matokeo unakuwa na furaha, inapofungwa kama hivi.
Yeah, of course ni lazima nimesikitika. Kwa nini sisikitike? Nimesikitika sana, nina huzuni, naweza hata kulia machozi ya damu. Sawa.
Mwambie neno moja mashabiki wa Tanzania.
Mashabiki wa Tanzania wasikate tamaa, manake najua wana hasira sana, wengi sana walivyokuja, kama walisikiliza wito wangu wa kuja uwanjani, hapo ikatokea matatizo nje, mimi nitahakikisha kwamba haitatokea tena. System nyingine itakuwepo system kama ya zamani ambao uwanja ulikuwa unajaa. Ndio kitu nachoahidi. Mimi siwezi kuahidi matokeo. Unaona, naweza kuahidi kwamba basi tujae uwanjani tufurahie mpira. Kongo zozo
Basi swali la mwisho, waambie umetumia kiasi gani cha pesa kwenye kuhamasisha kuelekea mechi ambayo tumepoteza kwa 3-0.
iko nje. Asante sana kwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.